Wahenga wa zamani walisema uchungu wa mwana haujuai mzazi, lakini limekuwa ni fumbo, ni mzazi yupi? Ni mama aliyebeba mimba ile tumboni miezi 9, ama ni baba ambaye alichangia tu katika kumbebesha mama ama mwanamke ambaye alibeba ile mimba miezi 9? Swali tu ambalo bado naendelea kukupa tu jinsi ambavyo isidingo hii inachezwa vizuri sana, lakini ni jambo lenye uhalisia na ni kwa namna ambavyo Mo J amemfanyia mtoto wake mwenye umri wa miaka 2. Just imagine, miaka 2, mtoto mwenye miezi 24 tu katika uso wa dunia, achana na ile 9 aliyokuwa ndani ya tumbo la mama yake, miaka 2.
Sasa hivi mtu umemzalisha, bado analea mwanae, bado uje kunipigia mtoto wangu. Wewe ukome wewe, ukome wewe, ukome. Shika adabu yako. He, niseme nana, tutafanya pambe ya muda mfupi huo muda. Yaani tutaifanya shengesha. Unipigie mwanangu. Yaani tumemshika sio mtoto wangu. Nilomzaa mwenye, iwe ya kisu, iwe nimefanya nimeendeleba, iwe nimesompa, iwe. Sasa hivi mtu umemzalisha, bado analea mwanae, bado uje kunipigia mtoto wangu. Wewe ukome wewe, ukome wewe, ukome. Hali hii na yeye naye na kielele, I want to see my daddy. Hatakuona mimi ndo naongea hapa. Yaani hamtaonana. Akiwa mtu mzima ana akili timamu ndo mtaonana. Na muda huo nishamfundisha kutumia pepper spray, nishamfundisha kutumia ile ta vitu vya umeme. Kimzingua na kutia shot. Hakuna kupoteza muda. Yaani mpaka huo muda 2030 huyo Maila uje kumuona. Akili yako yenyewe ishaduma. Mimi siwezi. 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 Narudia tena. Acha kufumbia macho ujinga. Nyie sijui mnafurahia kudhalilika, maana hata yenyewe sasa imefika stage watu kiasi kwa hata anaposti watoto wapi aposti, mnadhalilishana, mnajidhalilisha. Kwamba mnaonekana wewe huoni mwenzio ule kaza mtoto na miezi miwili. Wewe mwanangu utamsikia kwenye bomba, utamuona Insta. Tungekuwa tunajua gaya mbele, unasema mimi singezaa. Yaani mambo paka aibu, unaona aibu wewe mtu. Tumemwona Baba Maila, Baba Maila yupi? Hapana, sio Baba Maila jamani. Unaweza kumfanyia vile mtoto wako, mwanao. Chifu tunajiita mimi mwanangu, this is my kid bro. Hivi wewe una akili wewe mwanangu wewe? Hivi una akili wewe? Alafu nategemea hivyo mimi nitakupa mwanangu muone mimi sio chizi. Unaanzaje yani? Yaani mpaka unanyanyua ule mkono yaani mpaka analia hivi unajisikia wewe ni mwako unakuwa kwenye stage gani? Hapana, mwanamke ni mwanamke nyinyi. Mwanamke ni mwanamke. Mwanamke sisi si wanawake. Si noma nyinyi. Wanawake si noma. Mungu atuweke sana. Na ndio maana tunazidi sasa hivi ku improve the world kwamba there's nobody like a woman. Anything men can do, woman can do 10 times. Please get in there. Nyie kwa single mother sio kilema. Mtu kama umezaa naye, Mungu amepanga. Shukuru bahati yako, fanya move on, ishi na mwanao, mwanangu jitafute mwanangu, maisha sio bro. Kwa kipi anachokupa mtu? Mimi najua hela hana shabana pale Klaus Yesu anampa 600,000 yule. Ah. Hata sio kama hajafukuzwa hata kazi. Hizi scandals tunaharibu hata kampuni yenyewe guys. Child abuse bro. Hapana, mtu miaka miwili unampigaje bro? Mtu miaka miwili unamgusaje wewe? Mtu miaka miwili muoga, ukimpiga biti tu wewe acha. Yeye mwenyewe hajawahi kukutana na sauti kwenye dunia, lazima aache. Unaenda kumzibua, unamzibua, yani sio kupiga, unamzibua, yani unamzibua.
Okay, baada ya hayo kama hivyo ambavyo tumeona hapo kwa Mo J, jinsi ambavyo Gigi mwenyewe anazidi kufunguka. Amefunguka, ameongea kama umemsikia, ameeleza, akasema kabisa kwamba sometimes sisi wanawake bwana, let's reach the stage tujitafute na sisi bwana. Kwanza kuzaa na mtu sio kilema, yani kwamba umezaa na mtu basi huwezi fanya chochote, huwezi kumove on, huwezi kufanya maisha yako, no.
Unaweza na unaweza uka move on, ukafanya maisha yako vizuri sana, na mtu baadaye akaja kukuheshimu na amefunguka ameeleza. Na haya yote ni kile kitendo ambacho Mo J alikifanya kwa mtoto wake mdogo, ambako sio tu Gigy Money anayeshuka na hizo hisia ndo kaumia. No guys, watu kibao sana wameumia, wengi sana. Yaani wameumia kiasi kwamba wanajuta hata, yani unajua mtu anasema why, kwa nini? Na swali Mo J alikuwa yuko sawa kiakili ama alikuwa ametumia kilevi? Kwa sababu pia kama alikuwa ametumia kilevi mimi naweza nikamtetea. Yes, nikasema ni shauri ya pombe jamani, msameni. Najua pombe hazina rafiki. Pombe yoyote tu ukiamua kumshushia unamshushia. Kwa hiyo mimi naweza nikamtetea nikasema jamani, Mo J msameni, alikuwa ametumia kilevi. Anyway, na ikumbukwe hakuna chochote kinachothibitisha kwamba labda alikuwa amelewa, na mpaka sasa hivi hatujajua sababu ya msingi Mo J kumshushia mtoto hicho kipondo chote hicho, sababu iko wapi? Maana lazima, yani unajua kuna vitu lazima yani tupate sababu ya msingi, sio tu tunapewa story tunaibeba juu juu. Lazima tujue what's wrong. Anyway, hata kama ni mama, yani hata kama ni mama alikuwa amekosea, hakuna sababu yoyote inayopelekea Mo J kumshushia kipondo yule mtoto kiasi hicho bwana. Na ndio maana Gigi ameongea vitu vingi, ameongea kwa hisia, na mimi ndio maana nimekusogezea hiyo story. Kwanza ile ni violence ambayo ni mbaya kabisa. Yaani amefanya child abuse ambayo imepitiliza na imezidi. Yaani amefanya kitendo kibaya kuliko ambavyo watu wengine mnaweza mkaona it's normal, lakini sio normal. Kwa hiyo Gigy Money ameumizwa, yani ameumizwa sana sana, yani sio kidogo, ameumizwa sana sana na amechukizwa na kitendo cha mzazi mwenzake Mo J kumpiga mtoto wake wa miaka 2 mpaka kumuumiza. Na ni baada ya kusambaa kwa video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Mo J akifanya kitendo hicho. Gigi amekazia kwa kusema ndo maana ampagi Maira akamuone, na akaapia kama mlivyosikia kwenye hiyo video kwamba wala hatokaa muone huyo Maira, atasubiri mpaka Maira anajitambua, yaani anajua kila kitu. Amesema hapo, akasema ndo kabisa, yani ndo kabisa amemdhibitishia kwamba yani hata kama Maira akiwa na kelele gani nataka kumuona baba, ndo kabisa hatodhubutu hata kidogo. Jamani nyie, mtu akisema anaumia kuhusu swala la mtoto ni yule tu mwenye uchungu anayejua nini maana ya mtoto. Na mtu akisema eti oh umpige mtoto, kwa nini umpige mtoto? Yani why? Na ndio maana wanawake wengine wanafanya matukio ya ajabu kwa wanaume, kwa sababu kuna vitu wanavifanya sio sawa. Ile ni child abuse, sio sawa kabisa. Na ni moja kati ya story ambayo iko popping na ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimesema ni share na wewe ili uweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika sakata ambalo lipo kuanzia jana. Hili jambo limekuwa zito kweli. Kwa hiyo Gigy Money kaumia sana na amemvaa mzazi mwenzake. Yaani amechukizwa sana na kitendo cha Mo J kumpiga mtoto wake wa miaka 2 mpaka kumuumiza. Hakikisha unatufuatilia zaidi, na mimi nitakuja tu kudondoka na story kibao, lakini nini maoni yako wewe unaona juu ya hichi kitendo ambacho amekifanya Mo J kwa mtoto? Imagine ni miaka 2, mtoto ana miezi 24 tu kwenye huu ulimwengu. Bye bye.